Na bila kwenda mbali sana, nilitamani kujua kuwa una ujauzito.
Nani amekwambia habari hizo kwani?
Nimekuuliza hivyo na maana yangu kwa sababu mimi na wewe ni watu ambao tunafahamiana muda mrefu sana. Kaka yako mimi ni rafiki yangu, na ukaribu wetu sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo sijaona sababu ya kunificha ficha kuhusiana na hilo swala.
Mama ya oya wewe,
Ndiyo, ni mjamzito.
Bila shaka hiyo mimba itakuwa ni ya Zeni.
Hapana, sio wa Zeni.
mama ya oya wewe, Mission Impossible.
Unajua kila familia na mila na desturi zao. Sasa yeye mwenye mimba mwenyewe hajaikataa mimba yake. Kwa nini wewe ukatae? Kama una mimba tuambie kama familia tujue tunafanyaje.
Mama ya oya,
Nimekwambia ndio ni mjamzito, lakini sio wa Zeni.
Mission Impossible.
Naomba unielewe kwenye hilo pia. Alafu na mambo mengi ya kufanya, unanichelewesha. Ningeomba niende.
Mission Impossible. Unaweza panga lako yule akalipangua mbele unapoangukia noma. Mission Impossible. Kubwa kampenda mtoto, mtoto na changamoto, mtoto hajafuzu loko. Mission Impossible. Huyu hapa anaitwa Master, kwenye AK yake anaitwa Chado Master.
Mjumbe, kwanza heshima yako.
Salama, vipi wewe?
Sisi bwana tumekuja hapa kuja kumshtaki jamaa mmoja anaitwa Chado.
Kwa kosa gani?
Aha, sawa. Ni kweli bwana Bonge, nimuelezee unaongea. Mjumbe, sisi unavyotuona hapa tulikuwa tuna kesi polisi mara ya kwanza.
Ndio.
Yule bwana akaja kutuwekea zamana. Katika kutuwekea zamana, yule bwana akawa ametoa laki hizi 400,000 pale polisi. Na sisi hatujabisha. Yule bwana tukawa tumemwambia, je, pesa yako sisi tutakupa ndani ya siku ngapi? Kama tatu hivi. Sasa yule bwana tulivyoachana pale, kila mtu akaenda kimaisha yake. Yule bwana kaona siku tatu ni nyingi, akataka tumlipe ndani ya siku moja. Tukasema basi sawa, tutafanya hivyo unavyotaka wewe. Yule bwana tulivyomjibu vile, hajalizika mjumbe, hajalizika. Yule bwana ananongwa dunia ya mwisho. Si amekunywa mchuzi wa mbwa yule, nahisi kama muhehe yule mjumbe. Si unanielewa? Yule bwana kaanza kututishia sisi maisha. Si umeelewa? Mara tukipita hatusamii. Muda huo ukavaa miwani meusi. Mara hapa hapo hajalizika, kaanza kuwavalisha nguo watu wake wa karibu. Yaani kuashiria kwamba yeye yupo popote sisi tulipo. Na ndio maana zile nguo wanavaa paka watu wake wa karibu, ili sisi kwenda kutunyatia popote sisi tunapotembea tuonane naye. Yaani muda wote tu tunafanyaje? Tunamwaza yeye tu, tunavyoona nguo zake tunamkumbuka yeye tu. Sio, umeelewa mjumbe? Sasa huyu bwana hajatosheka mjumbe, labda kuna jambo lingine tena hujalijua ambalo sisi nataka tukuelezee kabla sisi hatujaenda ngazi zingine, kwa sababu tulipita kwa mwenyekiti hatujamkuta. Tukasema acha tu kwanza tuje kwako ili tupe sisi kibali cha kwenda moja kwa moja polisi, tukamalizane kule kule polisi. Yule bwana mjumbe, nilichokugundua mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye wa saikolojia na memory card kwenye simu yangu, kwenye simu tena, kwenye kichwa changu. Ehe, yule bwana ni tapeli mkubwa sana.
Cheusi, una uhakika na unachokiongea au unahitaji kusingizia watu matatizo?
Yaani katuwekea watu kiasi kwamba yani hatuna amani. Hata tukitaka kutembea tunafuatiliwa.
Na usichokijua mjumbe, yule bwana kazi yake kubwa sana ni kununua kesi. Yaani hata kama kesi haimuhusu, yeye anakuja kuinunua. Yaani ndio sawa na kusema kwamba mtu kesi ya kuku anauza nini? Ng'ombe. Kwa sababu hata kesi yetu sisi ilikuwa yule jamaa haimuhusu.
Kaja pale sisi tukajua tunapelekwa mahakamani. Kumbe kaja kitengo, kaja kututoa.
Najma. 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 Mtoto kaenda wapi tena? We Najma! Mtoto ni kichaa nini? Sasa anaondokaje nyumbani wakati fungo zote anazo yeye? Alafu anaondoka bila hata kuniambia.
Wewe Najma! Na! Yaani mtoto anamaanisha kuwa kumwachia huru ndio imekuwa kosa sasa hivi. Yaani mimi kuondoka tu naye anaondoka hapa ndani. Nyumba chafu, mlango kafunga, fungua nazo yeye. Hivi mtoto ana akili gani huyu? Na hii sitoshi inawezekana kabisa katoka hapa, kapiga tumbo kwa bahasha yake. Najma! Kwa hiyo mtoto anaona kuacha nyumba ni sahihi, bora aende kwa bwana wake Chado, akaishi anapoenda yeye, sio enda kazurure huko, nyumba anaiacha peke yake. Sasa ni misingi gani? Mimi namwachia nyumba yeye afu yeye pia anaacha nyumba. Yaani mimi naondoka naye anaondoka. Yaani hapa tunashindana sama tembo. Najma! Nitarudi.
Sikiliza Cheusi, hiyo 400,000 inategemeana na ukubwa wa kesi. Kuna watu wana kesi dhamana yao inaweza ikawa 20,000 na inategemea mpaka milioni 7 unaweza ukakuta na mtu asitoke. Kwa hiyo nyinyi mnapaswa mumshukuru huyo mtu aliyekuja kuwatoa nyinyi kwa 400,000.
Mjumbe ndio, lakini ni kweli mimi sina imani hata kama atoa
Mimi nitaandaa barua ya wito, huyo Chado nimuite hapa. Kwa kuhusu hilo toeni shaka, limeisha.
Yaani kama inashindikana mjumbe, nipate hicho kibali mimi nikamkamate kwa nimlete hapa. Tumalize mzozo, mimi sitaki yala bibi. Mjumbe nateseka mimi mjue. Ah, bonge.
Nitaandaa barua ya wito nimuite huyo Chado aje hapa. Sitoweza kuwasikiliza nyinyi peke yenu, lazima naye awepo nisikilize pande mbili zote.
Ah, basi sawa. Basi mjumbe, sisi tukutakie kazi njema, acha sisi tukapumzike kidogo.
tena. Kesho aitwe hapa, hatumuogopi. Kesho aje hapa.
Prince, vipi mbona unatembea mikono unaitupatupa? Shida nini?
Yaani wewe acha tu. Kuna mchongo nimepata Uingereza rafiki yangu. Mchongo mkubwa sana yani. Lakini sasa changamoto ni moja, Kiingereza. Yaani natafuta kila njia ya kujua Kiingereza.
Prince, hivi ni kweli mpaka leo unakosa mchongo wa kwenda Ulaya kwa sababu tu ya kuongea Kiingereza? Hivi hujapata habari za Ticha Zungu?
Ticha Zungu?
Ticha Zungu, hiyo ni application inayofundisha Kiingereza kwa kutumia Kiswahili mtandaoni.
We.
Anakufundisha Kiingereza ndani ya miezi 3, unajua na unaendelea kufanya mambo mengine. Na kwa sasa kila mtu anamkimbilia Ticha Zungu kwa sababu ndani ya application kuna watumiaji zaidi ya 300,000 kasoro wewe tu. Na ni application namba 1 saizi kwa elimu. Na Ticha Zungu atoi cheti, kujua kwako Kiingereza ndo cheti tosha.
Kwa hiyo wewe unawapatia wapi hao?
Ni kazi rahisi sana. Kupitia simu yako unaweza kudownload application ya Ticha Zungu ukajifunza Kiingereza online. Yaani ni kazi nyepesi kabisa Prince. Haya bwana.
Haya bwana, haina shida nitawatafuta. Ticha Zungu hawa lazima nawatafute. Yaani mchongo wa Uingereza nikose? Ah we.
Kama unavyojua Uncle Zaini alikuja huku kwetu na alifikia kwangu. Sasa kuna binti alikuwa naye kwenye mahusiano. Ilisemekana kwamba yule binti alikuwa na mahusiano pia na mtu mwingine ambaye ni mkorofi sana hapa mtaani. Sasa mjomba alifumaniwa kwenye chumba changu na huyo muhusika wa kwanza kwa yule binti. Umeona eh? Sasa kwenye heka heka kulitokea vurugu moja mbili tatu, lakini mwisho wa siku mjomba akafanyaje? Akarudi Zanzibar. Aliporudi Zanzibar alinipigia simu na kuniambia kuwa amesikia yule binti ni mjamzito. Kwa hiyo hilo swala nifanyaje? Nilifuatilie. Sasa na mimi sikuweza kuliweka mbali hilo swala kwa sababu ni kitu muhimu sana kama unavyojua. Niliweza kufuatilia mpaka yule binti nikaonana naye kabisa. Nikamuuliza kuwa una ujauzito. Binti akukataa, akasema kweli ana ujauzito. Ila sasa alichojibu cha mwisho akasema kwamba mimba sio ya mjomba Zaini. Na majibu yake anavyonijibu ni mtu ambaye kama ana mashaka mashaka. Yaani kuna sintofahamu fulani ananitengenezea kwenye kichwa changu. Sasa mimi nikaona ili swala peke yangu sitoweza kiukweli. Ngoja nimfuate mkubwa wangu ili mradi tuzungumze, aone kipi utanisaidia. Ndio nipo hapa sasa hivi kaka kwako.
Mimi nikutoe hofu tu bwana Mbuzi, na jambo ulilofanya ni la heri sana.
Kwa sababu kama mwenyewe muhusika ameshatambua kwamba ule ni ujauzito wake, mi nadhani hakuna ubaya kwenye hilo. Kikubwa ambacho ninakitazama hapa, naona ni vema tukafata taratibu ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza kuipata hiyo damu yetu. Na kama unavyotambua sisi utaratibu wa familia yetu huwa hatuwezi kuiacha damu ambayo hatujaikataa. Kwa hiyo mi nadhani ni jambo jema. Nadhani unatambua wazi kwamba mimi nilioa mapema sana, lakini halikadhalika hata wewe pia ulioa mapema sana. Kwa hiyo nadhani sio mbaya kama tukiweza kufanya mpango huyu ndugu yetu naye akapata jiko, na ukizingatia kwamba siku hizi magonjwa ni mengi, lakini mtu akiwa na mwenzie anaweza kujistiri kwenye hilo.
Na hilo na mwenyewe ndo naliona kwangu mimi.
Hapa la kufanya nadhani tusipoteze muda. Ikiwezekana twende kwa wazazi wake na huyo binti, ili ikiwezekana tukafate taratibu kamili, tujue ni namna gani tutaweza kufika kwenye ile familia na ndugu yetu akaweza kupata jiko.
Sawa.
Basi sawa.
Bwana Bonge, Cheusi, Chado ndo huyu hapa nimemuita. Elezeni hapa yale mlikuwa mnanieleza mimi ili ajue yeye anashtakiwa na nini.
Bonge, ongea.
Anza wewe, mwambie wewe upo kwa unasema. Wewe ndio uko na boboja maneno yote hapo umemaliza.
Bonge.
Wazee, kama kuna mtu ananitafutia sababu kwenye maisha yao, wallahi mimi simwachi. Naambieni kweli simwachi. Hakuna mtu ambaye nimemfanyia utoto wala kumfanyia mazira katika maisha haya, ila tunatafutana au vipi? Baridi. Oa mjumbe, nielekeze.
Sasa mjumbe, mbona unaona anakuwa mkali ujue mjumbe anakuwa mkali. Eh? Nini maana ya sheria sasa? Sheria hapa iko wapi mjumbe? Unasema niongee mtu mwenyewe mkali kama hivi mbele ya serikali anakuwa mkali.
Hapa anatutishia amani, unaona anatutishia amani mbele yako.
Sasa wewe Cheusi, mtu anaweza akawa mkali bila sababu? Nyinyi mmemuita hapa, elezeni kile ambacho mlichokuja kunieleza mimi, ndo ninachotaka mmueleze huyo Chado huyo hapo.
Wewe usiongee, tulikuelezea wewe hapo.
Yaani mjumbe, kwa macho yako ya nyama kabisa unaona mtu anatishia amani hapa. Mtu kabisa anatishia amani hapa, unasema tuongee nini? Eh? Unaona kabisa anatutishia hapa, hapa sasa anatutishia hapa. Hapo tupo kwenye serikali. Eti sheria iko wapi sasa?
Oa, hebu tuache peleche peleche basi. Hebu tuache maneno maneno mengi wanangu. Isio tarumbeta ujue. Oa mjumbe, short and clear, wewe elekeza. Kitu gani ambacho mimi nimeitiwa?
Hawa bwana vijana wamekuja kuripoti kwamba huko mtaani unawatishia maisha, na sababu kubwa wanasema umekuja kuwatoa kituoni, lakini kwa 400,000. Sasa hiyo 400,000 Bonge na bwana Cheusi hawajaafiki, wanaona kwamba umewachezea mchezo, umewapiga. Na mimi nikasema siwezi kusikiliza kosa upande mmoja, ni lazima na wewe uitwe nisikilize pande mbili zote.
Yaani mimi sielewa, mnanichanganya kwamba wao wamekuja kunishtaki wanataka mimi niwape 400,000 au mimi ndo wanataka kunilipa 400,000 au wanataka risiti ya 400,000 niwape kwamba mimi nilitoa 400,000. Nielekeze yani mjumbe.
Yaani kiufupi, wao wamekuja hapa kuripoti kwamba wewe unawatishia maisha na umeenda kuwatoa kituoni kwa 400,000, lakini huyu Cheusi na Bonge wanadai kwamba hiyo 400,000 hujatoa. Sijui kama unanielewa Chado.
Oa, kwani nyie vishundu mimi nimewakosea nini wanangu? Ah? Oa, tunaona tunachukulia na level moja au vipi? Wote tupo sawa. Ah? Kitambo nini hatujakutana nini mmenimiss? Did you miss me? Did you miss me? Oa, unajua mambo ya serikali hana masiala. Masiala, unajua unaweza kumpeleka mtu kesi ya kuku afu mnamkuta mtu amefungwa miaka 30 jela. Haya masiala wanangu. Ila baridi. Baridi haina noma. Oa, nisikilize mjumbe mwanangu. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumdhulumu mtu. Si unaelewa? Sijawahi kumdhulumu mtu katika maisha haya. Na mimi wema wangu tu ndo unaofanya mimi nikaenda nikawatoa kwa sababu hawa watoto hawana ndugu. Na nimefika pale polisi mimi nikatia mpaka uongo. Umeona? Huyo hapa nikasema amelelewa na nyani, yule pale nimekalelewa sijui na mbwa sijui, hawana wazazi.
Mwisho wa siku nimetoa 10,000 nikawatoa polisi, watoto wakatoka. Oya, leo hii mimi wakudai 400,000. Wakusema mimi kwamba ni mazumu 400,000 cheusi. Cheu kama cheu. Wewe si mtani alikuwa kuita spop wewe. Si mimi nimekupa jina la cheusi wewe. Maskani kipindi kile tunakula bangi, mimi ningekuwa na ubaya nawe ningekuita cheusi. Cheu kama cheu. Wewe bonge wewe, si unarudi South unajiita nodi. Si mimi nimetoa jina wewe bonge bonge. Ningekuwa na roho mbaya ningekuita bonge bonge. Unanitafuta mwanangu. Wewe unanitafuta. Alafu mnajaa kwenye mfumo, mnakuja na waona kwenye screen. Baridi haina noma. Mjumbe, mimi sijachukua hela ya hawa watoto. Ila hawa watoto ni machokoleti.
Si hapa tumekuja kukuripoti. Unatutishia amani, una watu umetuwekea.
Yaani ngoja bonge, subiri nikuelezee. Mjumbe, nisikize kwa makini na maneno yakuingie. Si umeelewa? Mtu mwenyewe ndio huyu hapo namuona. Hatulii muda wote anatishia watu amani. Na kingine mjumbe usichokijua, huyu bwana katuwekea bodyguard. Yaani hivi mpaka sasa hivi sisi hatuna amani, hatuna raha, muda wote kavaa miwani tu, miwani tin tin tin. Yaani miwani ile mieusi ambayo kwamba ile miwani inaumiza macho. Mjumbe akikutizama hivi macho yako yote yanakufa. Unapoteza network kumbukumbu. La. Sasa kama shikatoa shilingi 10,000 mjumbe, mbona hajasema? Na pale katika kituo kwa masikio yangu na macho yangu yenye nyama, kasema katoa 400,000.
Hizi kesi zenu mwe mnaziangalia. Mtu amefanya tu ule msaada kuwatoa nyinyi. Wewe una baba hapa mjini, una mama. Huyu mwenzenu amesema ngoja niwasapoti niwatoe. Lakini bado mnamwona mbaya tena mnakuja kumripoti eti katoa lakini huyu hapa yeye mwenyewe Chado huyu hapa ameniambia ametoa shilingi 10,000. Kwa nini mnamwambia ametoa lakini?
Mjumbe, sheria itumike, sheria itumike.
Afu mimi naambia ni kweli, maisha haya sio kuchukulia na poa haya. Baridi. Oa, tunafanyaje? Hii sio kesi mjumbe. Tunafanyaje?
Mimi bana nakuomba tu wewe uamke ukaendelee na majukumu yako ya mtaani.
Baridi. Oa, ngoma ifutu, ngoma inapigwa. Ukikanyaga mboga lazima uipike. Alafu siku zote kuku wanakutana bandani. Aliwalo na liwe. Ex wangu anarudiwa mwaka huu.
Yaani unamwacha anaondoka, unamwacha anaondoka.
Mjumbe, shikilia neno la mwisho, shikilia neno la mwisho. Kasema kuku anakutana wapi? Kwa mimi kuku mdondo, mimi kuku mdondo, haiwezekani na bandani silali na kokote sini.
Baadaye mimi nalala kwako mjumbe, mimi nalala kwako mjumbe.
Haki ya Mungu. Wewe bonge, tulia.
Wewe sikilizeni, hapa kwangu mimi mlali. Mimi na chumba hichi kimoja tu na mke. Mnalala wapi nyinyi?
Wapi? Hebu nendeni.
Nini maana ya mjumbe? Mjumbe wewe bonge, sikia, mimi najua sheria.
Siendi.
Sio kama mimi sijui sheria. Mtu yoyote akiwa hana pa kulala lala kwa nani? Kwa mjumbe, si ndio?
Ndio.
Sasa tunataka tulale kwako mpaka mwaka miwili mitatu ipite, sakasaka litulie.
Tunalala kwako. Eh.
Hendo ile revolution haijawahi kutokea. Chado Master na wachanganya. Kuna mapenzi kisasi paka Mbeya. Mission Impossible ndiyo unyama. Yeah. Kidemja una yanaleta mazinzo. Vido Queen na yanaleta maringo. Ngwengwe na mama ngwengwe wazee wa bingo. Mzee wa misumari bwana ah. La haula bonge. Basi twende mission impossible, mission impossible, aya mission impossible, mission impossible, twende mission impossible, mission impossible, oya mission impossible, mission impossible.